Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama lekundu ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Hayo yote haina gharama, haina malipo, ni bure, ni kujisajili tu, unakuwa mwanamemba wa channel yetu Kongo Yetu News TV. Naam, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea yale yote yanayochara nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo asubuhi mapema. Huku Minembwe kumeripotiwa mapambano makali. Hayo ndiyo tunataka kukujulisha na mengine tutakimbilia huko Nord Kivu na Sud Kivu kwa ujumla, tukuelezee mengi yanayoendelea kuripotiwa huko kwenye uwanja wa mapambano. Habari tunazo leo hii ni tarehe 5 mwezini wa 8 mwaka ni wa 2025. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili. Leo asubuhi mapema, Minembwe kumeripotiwa mapambano makali maeneo yanayojulikana kama Irumba, hapo ni Minembwe. Habari zinasema kuwa leo asubuhi saa 12 za asubuhi kumeripotiwa mashambulizi makali. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC Wazalendo wameweza kuishambulia Minembwe, maeneo yanayojulikana kama Irumba. Nikirekodi habari hizi ni saa 2 za asubuhi ambapo tumerekodi habari hizi, japokuwa kuziweka ama kuziupload inaweza chukua muda kulingana na shughuli ambazo tunazo, lakini habari hizi ambazo nakutangazia tumezirekodi saa 2 asubuhi leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Wakati ambao tuna rekodi habari hizi, habari tunazo zinasema ya kwamba coalition ya FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na FDLR ambao wanaishi huko Lulenge wameweza kuishambulia Minembwe saa 2. Nikirekodi saa 2, mapambano bado yalikuwa yakiendelea maeneo haya ya Minembwe. Kama vile tulikuwa tumeripoti hizi tukitangaza ya kwamba kuna mipangilio inayoendelea kupangwa huko Lulenge ya mkundi vikosi vya FARDC Wazalendo pia jeshi la Burundi walikuwa wanapanga kukuja kushambulia jeshi la Twirwaneho hapa maeneo ya Minembwe. Sasa leo asubuhi Minembwe, jeshi la Twirwaneho ambalo lilikuwa linajenga huko Irumba ama eneo zao ama defense zao wa Twirwaneho huko Irumba zimeweza kuwakishwa moto asubuhi. Kilichoamsha ni risasi ya mzalendo FARDC na jeshi la Burundi pamoja na FDLR. Habari zinasema ya kwamba kuwa Rugezi pia kumeweza kuripotiwa risasi. Habari kutoka Rugezi zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC, Wazalendo Warundi walikuwa wakishambulia kundi hili la Twirwaneho wakiwa mbali, ambapo walikuwa wanatumia silaha nzito na kurusha makombora na risasi za silaha nzito kurushia kundi hili la Twirwaneho katika maeneo wanayo ya dhibiti. Lakini habari tunazo zinasema ya kwamba hapa Rugezi hakuja kuwa mapambano kulingana na habari ambazo tumepokea, bali ni jeshi la taifa FARDC Wazalendo ambapo walikuwa wakitumia strateji ya kuwazubaza ama ya kufanya kundi hili la Twirwaneho linalopatikana Rugezi lisiende kupeana msaada huko Minembwe, maeneo ya Irumba ambapo kulikuwa force kubwa ya kizalendo FARDC, jeshi la Burundi. Hii ilikuwa ni kuwazubaza ama kuwachanganyikisha ili wasije kutoa msaada katika maeneo ya Irumba.
Ikumbukwe ya kwamba Irumba hakuna raia wanaoishi hapo, ikiwa ni raia wa Wanyamulenge, Wafuliru, Wabembe, ambapo wanaishi maeneo hayo, wote walikimbia maeneo hayo. Hapa Irumba jeshi la Twirwaneho ndilo lilikuwa limekaa ama limejenga kambi yao huko, kumaanisha ya kwamba jeshi la taifa FARDC, wazalendo na jeshi la Burundi wameshambulia Irumba kwenye eneo la Twirwaneho. Twirwaneho hata Rugezi hakuna raia wanaoishi maeneo hayo, ikiwa ni Wafulero, Wabembe, Wanyamulenge, wote wamekimbia maeneo hayo. Maeneo haya ya Rugezi, jeshi la Twirwaneho pia ndiyo limedhibiti haya, kumaanisha kwamba kambi zao ndizo zinaendelea kurushiwa makombora na jeshi la FARDC, wazalendo, hata jeshi la Burundi. Huku Rugezi, kumbuka ya kwamba jeshi hili la taifa FARDC, wazalendo hawajaweza kuingia Rugezi kwenye karibu na maeneo ya Twirwaneho, bali wanaendelea kushambulia wakitumia silaha nzito wakiwa mbali. Wengine wanasema ya kwamba jeshi la Burundi na FARDC mara wanaogopa kuingia Rugezi kwenye kambi za Twirwaneho, bali wanaendelea kurusha makombora ili wajuone vile watatoa ripoti huko Kinshasa ya kuwa wamefanya kazi. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV, usiende bila kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanaendelea kucharachara huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tukikuletea yote yanayoendelea kuripotiwa. Uvira leo ilikuwa ni siku ya mwisho ambapo walikuwa wamewapea Wanyamulenge kuwa wameweza kutoka katika maeneo ya Biemalaki, na hatua hiyo ilikuwa imetolewa na tangazo likipitia kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 ndiyo hawa Wanyamulenge wanaoishi hapa Biemalaki Uvira walikuwa wamepewa tarehe ama tariki ya mwisho waweze kutoka maeneo ya Biemalaki kwenye ardhi ya mababu ya raia wengine ambao wanaishi hapo na mali yao, kama vile walikuwa wakidai ya kwamba Wanyamulenge wamekuja kukalia mali yao. Leo hii Wanyamulenge wana wasiwasi nyingi wakisema ya kwamba hawajui kile kitakachoendelea, na wengi wa Wanyamulenge wanaendelea kulilia serikali wakisema ya kwamba waweze kuwatetea na kuwalindia usalama kama Wakongomani wengine, ambapo imeleta wasiwasi mwingi kwa usalama wa Wanyamulenge wanaoishi maeneo haya ya Uvira, sana sana maeneo ya Biemalaki. Na hapa ndipo nitatamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii. Sina la ziada ila nakutakia kila la heri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya, ili Mungu aendelee kukubariki, na tukiiombea nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na raia wa Kongo amani ya kudumu. Asante sana na kushukuru kwa kuwa umechukua muda kama huyu wa kuwa nasi. Asante.